Oh my gosh, this is not looking good, man. This is not looking good, bruv. Paul Pogba. Katika kipindi ambacho nilikuwa na matumaini kwamba this guy amerudi, walau tutamwona yule Pogba tunayemfahamu, Pogba mzee wa mapande, Pogba wa kupiga nje ya boksi, makombora. Mpaka nikasema nitaanza kuangalia game za Monaco. Inatoka taarifa tunavyozungumza hivi sasa, Pogba kaondolewa mpaka kwenye kikosi cha Monaco kwa sababu hayuko fit, alikuwa na majeraha hapa katikati. Toka amerudi mwaka jana mwishoni, kacheza dakika 30 peke yake, 30 nazo hazikuwa nzuri kihivyo, kwa sababu unajua ndo ametoka kwenye kipindi ambacho ni kigumu, hajacheza mpira muda mrefu, kwa hiyo kuna muda kidogo anahitaji kuweza kuitafuta ile form. So unasikia tena kaondolewa kwenye squad, hayuko physically fit, maanake haijulikani atakuja kucheza lini tena. Talent ya Pogba tuliomshuhudia Pogba, Pogba wa Manchester United, wa Juventus, bro, unazungumzia jitu jitu linafunga magoli mazuri, pasi mipigo pale imehamishwa uwanja, kushoto, kulia, kati. Paul Pogba leo unasikia this guy haeleweki tena atacheza lini wa mpira. It's so painful, inaniumiza kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao namkubali Pogba. I like this guy, one of the best players wamewahi kutokea kwenye ulimwengu wa football. Paul Pogba yuko pale. Kuna namna yani Pogba akiwa uwanjani na anavyokimbia na alivyokuwa mrefu, do you feel that? Kuna ile namna tu ya kumwangalia Pogba, bro, it was so entertaining, man. Mali inatulia wewe. Acha bwana, acha bwana, don't do that, man. Pogba, oh my gosh, bro, I feel so sad kuona kwamba jamaa anapitia kipindi kama hiki, ni kama anautaka mpira alafu mpira unamkataa. Hiki ndio kitu ambacho naweza kukisema, roho inataka, mwili hautaki. Naelewa ni maumivu makubwa sana, akiangalia umri wake na muda bado anaona unaitana kama umri unaruhusu kabisa, lakini ndio hivyo, hawezi. So maana yake ni nini? Atakuwa anashinda bench miezi miezi, anakuja anarudi, anacheza dakika chache bench. Oh man, it's not looking good, bro. I hope atakuja kurecover siku moja, na hata kama atarudi kwenye ule ubora, walau tukammalizia yule Pogba yule, walau wa mwisho mwisho ule, to enjoy some moments, au sio? I'm just praying for that to happen.